November 18th, 11:49 a.m. CCTV footage showed the late delivery rider, Anthony, arriving at the Meridian building, taking the elevator to the fourth floor. He is seen making a phone call, apparently trying to locate the client to whom he had been sent. He carries a blue bag containing a delivery package. Moments later, a man is seen exiting the room via the staircase, still holding the bag, at 12:02 p.m. Another individual descends quickly. A third man appears, half naked, rushes downstairs while carrying a package. The trio seem visibly shaken as they hurriedly zipped the bag. A Nissan Note vehicle arrives, registration number KDL 336E. Two of the suspects enter the car.
So kuna hii ngori fulani nilikuwa nimeona, kuna au bodaboda rider manze alikuwa ametumwa pale South B kupeleka iPhone 17 Pro Max.
17 Pro Max niliona.
By the way, iPhone 17 Pro Max ni dongapi? Hey, wewe unadhani kuna siku utajafika kununua simu kama hiyo?
250. Man.
Na ukirudi kwa ipate huu jamaa, kwani unadhani ngori ilikuwa gani?
Ngori kwanza Kolo, before tuingie hapo. Story mabodaboda imekuwa recently walikuwa wamepitia machangamoto mingi.
Sana
So cases za bodaboda zimekuwa most sana mtaani, zimekuwa mingi sana.
sana manze. Lakini ile ngori ilikuwa painful manze, ilikuwa painful, imekuwa painful juu hakuna vile hata ule jamaa alikuwa amepatiwa simu na hata ilikuwa simu kweli.
By the way, hii na imekuwa painful sana. Yeah. Yeah, huyo jamaa ilikuwa hiyo simu ilikuwa imenunuliwa online. Sasa huyu jamaa anafanyanga kazi ya kudeliver vitu zimebaiwa online.
By the way, yeah.
Sasa anakuwa kama delivery guy huyu mse wa boda. Sasa huyu kuna mwenye ali order simu iPhone, hiyo iPhone 16 Pro Max.
iPhone 17 Pro Max.
Sasa iPhone 17 Pro Max.
The moment huyu jamaa aliingia hivi akaanziwa action hiyo masaa.
Yeah.
Nasikia jamaa alifungua leso kwa mdomo, kanyongwa nini nini, alafu jue ndo jue hii shughuli ni deal. Unajua phone hata ikuibua.
Nilisikia hiyo tenje hadi wa kuchukua wase.
Tenje kuchukuliwa, alikatua private parts zake zilienda, ulimi zilienda, unaona? So I think kuna biashara inafanyika hapa nje.
Kolo hii.
Yo, what's up guys, ni aje Kolo hapa hivi Creative Television siku zote manze. Na niliambiwaga kumbe hii ndio inakuwaga number one channel on the street. Ushaiona podcast yote inapigwa kwa street?
Kuna ni itu yetu.
Hakuna ni manze. Unajua hata sikuwa najuaga.
Ukiangalia mostly upiga kwa tu kwa keja.
Wao kwa keja.
Wamejisunda tu hapo ndani wanapiga show zao kwa keja.
Manze.
Sasa hii ndo the only one.
Hii ndio number the only manze. Na progress pia tunaona tuko progress by the way. Na kuna wadhamini wamekama hapo hivyo, at least sijui unaweza waambiaje.
Yeah. Kwanza tuna big up kwanza ma subscription wetu, ma fans wetu.
Masapota wale wa big hadi kuna masaa wanatuma do hapo kwa M-Pesa tunabuy vitu, si ndio?
Yeah.
Manze, kama unadai kuwa sponsor wetu bado kwa hisho tunapiga namba tunachapo hivyo chini. Ya tukisonga. Make sure manze ukiwa viewer mgeni make sure umepiga subscription hapo hivyo tukisonga, si ndio?
Yeah, man.
Yeah.
Na big up kwa Kamau, Joe ametusaidia hapa na maviti.
By the way, Joe tuma kitu pale hivyo, Kamau Joe tuma kitu hapo hivyo, tunapiga shukran sana na tuendelee hivyo.
Shukran sana.
Unajua Kenya ni watu watakangi kuona watu wengine wakiwa down, wao ingilia kati, si ndio?
Yeah.
Yeah, so sijui Kim leo umekuaje?
Mimi nimeshinda boy, Iswa boy Kim siku zote, nimeshinda tu fiti Kolo. Mtaa iko umetulia. Jua tu inaonekana waka mingi tena upepo bana inakupiga design nyingine.
Manze.
Weather iko mixed, huwezi jua ni gani. Kidogo kuna baridi kidogo, jua ndio inatokea.
Si unakumbuka hata ile show nilikwambia juzi, sasa unatoka na sweta na charger.
Alafu pia
Unajua weather pia inaweza kudhigidha na bado mali unaweza kuumeenda, unaweza enda ukienda kabisa na make sure lazima ukuwe on.
Na kurudi pia sasa unajua tujui.
Ujue.
Labda kurudi urudi kama una change nguo. Juu sahii unaweza pigwa hello rada sifomu imejipa.
Tokea hivyo hivyo, si ndio? Yeah man.
Yeah man.
So manze kuna kitu nilikuwa na scroll pale hivyo mtandao manze, nikaona imekuwa ni painful sana. By the way, unajua Kenya kumekuwa na issue sana za wasee kuuana. Si ndio?
Yeah, imekuwa most sana. Hizo kesi zimekuwa mingi. Juu hata ukiangalia ilikuwa last week, last month ama last two, like 2 weeks ago. Kuna ile kesi tuliona ya boy fulani anaitwa Spoiler.
Ule spoiler.
Ile ya snatcher. Alikuwa anajaribu hapo ku snatch tenje. Kibahati mbaya kamisi. Sasa unajua ikapatikana kwa ndani ya mob.
Kweli.
Unajua siku hizi raia wa Kenya sijui ni kama Kuwa mtu si big deal kwao siku hizi.
Kweli.
Si ka kitambo. Unajua siku hizi kama huo boy alipigwa hapo juu ya tenje.
Juu ya simu.
Unajua Kolo, mimi nasemanga msee akikosea haina haja umpige. Serikali si iko inajua kazi yake.
Kweli.
Huyu jamaa akikosea akiibia msee anafaa ashikwe apelekwe ndani. Si hiyo mambo ya kuua watu, mnapiga mtu hadi anakufa, alafu tena the worst tena mnamchoma.
Anakufa.
Unajua madhake anasikiaje pain?
Manzejo.
Kwa
Lakini unajua pia vijana unajua ski. Hiyo sasa ndo ngori bigi.
Yeah, pia.
Waski utapata msee ameiba pale hivyo kwa street, maybe ameenda nayo. Ama acha msee mwenye alikuwa mwenye ameibiwa akiwa na deni ama akona shortage ya kitu yenye ameibiwa, unaona?
Yeah.
Alafu ama boy pia pande nyingine utapata jamaa amepelekwa station. Kidogo, oh nini nini kesi pale hivyo ama bond imetoka amerudi mtaani, unaona? So instead ya huyu jamaa kuchange bado sasa ndo anakuwa worse. Anaona tu wenyewe akiiba ashikwe nini nini apelekwe pale ndani bado atarudi, unacheki.
Yeah. Yeah.
So hiyo kitu inakuwa imekulisha wananchi moto.
Yeah.
Si ndio?
Wananchi wa raia nao unajua siku hizi wamechoka. Juu sasa jamaa anaenda anarudi. Serikali inamshika tena inamwachilia. Unajua tena pia wanachoka sasa. Sasa wanasema serikali ni kama imeshindwa mboka yao, acha sisi tuwafanyie.
Manze kweli.
Ndio sasa inafanya station kama hizi zinafanyika.
Yeah. Kweli. So kuna hii ngori fulani nilikuwa nimeona. Kuna au bodaboda rider manze alikuwa ametumwa pale South B kupeleka iPhone 17 Pro Max.
17 Pro Max niliona.
By the way, iPhone 17 Pro Max ni dongapi?
Sahi ni 20 25 K.
25,000, si 25K, 220 50.
250 yani, 250K yani.
Hey, wewe unadhani kuna siku utajafika kununua simu kama hiyo?
250. Sasa Kolo, shida ni hii. Sisi wenyewe hata 15 hata tujashika. Hao washatu wengine, washarili zingine.
Hata ya duka hujaishika.
Bana, sisi tunazoea tu hizi zetu za mtaani, unatoa jongo tano umepata tenje. Lakini sasa hii yao hata tujafika hata tena tujashika.
Manze.
Hao washa release zingine. Hiyo 17 ya next year, utasikia tena 18 ndio inatokea na hata wewe hujashika hiyo 17.
Kweli.
Yeah man.
Na ukirudi kwa ipate huu jamaa, kwani unadhani ngori ilikuwa gani?
Ngori kwanza Kolo, before tuingie hapo. Story mabodaboda imekuwa recently walikuwa wamepitia machangamoto mingi sana.
Sana sana.
Tukiangalia kuna tena story nini ya history ya bodaboda sasa imekuwa mbaya sana. Tukiangalia saa zingine wanapatanga bodaboda, kuna unakumbuka ile ya nini? Bodaboda wanapiga mtu risasi kwa gari. Hiyo. Kuna hiyo, kuna pia wengine bodaboda waliuliwa. Ya, niliona hapo mtandao ilikuwa sijui ni njia gani. Jamaa bodaboda alipigwa risasi. Tena kuna hii ya niliona nini ya serikali ya campaign ilikanyaga msee wa bodaboda kadedi. So cases za bodaboda zimekuwa most sana mtaani, zimekuwa mingi sana.
Sana manze. Lakini ile ngori ilikuwa painful manze, ilikuwa painful.
By the way, hii na imekuwa painful sana.
Imekuwa painful juu hakuna vile hata ule jamaa alikuwa amepatiwa simu na hata ilikuwa simu kweli.
Yeah. Yeah, huyo jamaa ilikuwa hiyo simu ilikuwa imenunuliwa online. Sasa huyu jamaa anafanyanga kazi ya kudeliver vitu zimebaiwa online.
By the way, yeah.
Sasa anakuwa kama delivery guy huyu msee wa boda. Sasa huyu kuna mwenye ali order simu iPhone, hiyo iPhone 16 Pro Max.
iPhone 17 Pro Max.
Sasa iPhone 17 Pro Max, yeah. Sasa ilikuwa yeye aipeleke South B.
Ndio anaipeleka.
Sasa ile yeye amechukua order, siaka yake mbaya.
Amepeleka, we unaamini tu busy ko legit.
Yeye amepeleka pale. Kufika huko story tena ikageuka.
Ikageuka. Unajua mimi nimejaribu kufuatilia hiyo ngori, nasikia huyo jamaa alifika destination fiti na alikuwa na phone tayari.
Alifika.
So kuna hawa jamaa wenye walikuwa wameorder hiyo phone walikuwa kwa room fulani kwa apartment.
Yeah.
Unajua hapo hivyo si ati wanaishi hapo. Ni majamaa pia walitoka tu from nowhere na wakabook. Hapo ni Airbnb.
Yeah.
Sawa, na walikuwa wasee wanne. So hawa jamaa vile ule jamaa alifika na simu, ule jamaa wa pikipiki, vile alifika tu pale hivyo akamwambia ingia. So ati vile alifika hivi akapata kuna mjamaa mmoja wale wase wanne, mmoja amesimama kwa mlango, akamwambia ingia. The moment huyo jamaa aliingia hivi akaanziwa action hiyo masaa. Nasikia jamaa alifungua leso kwa mdomo, kanyongwa nini nini, alafu jue ndo jue hii shughuli ni deal. Unajua phone hata ikuibua.
Nilisikia hiyo tenje hadi wa kuchukua wasee.
Tenje kuchukuliwa, alikatua private parts zake zilienda, ulimi zilienda, unaona? So I think kuna biashara inafanyika hapa nje.
Kolo, hii Hii ukiangalia hii situation ni kama tu zile za Airbnb zilifanyika. Unapata msee anakatwa, private parts zake zinaenda, lakini hakuna kenye ameibiwa.
Hakuna kitu ameibiwa.
So ukiona hii situation, huyu jamaa mimi hata alikuwa dhani hata ni simu ndio huyo jamaa anataka.
Hata mimi nilikuwa unajua nilikuwa hata nikijaribu kufuatilia hiyo story, mimi nilikuwa najua se wako after ile timu juu ya ile worth yake, unaona?
Ile yeah.
But hawa jamaa kumbe I think walikuwa tu shughuli yao ingine.
Juu ukiangalia ya huyu msee, jamaa alikatwa private parts zake zikaenda. I think hii ni deal yenye ilipigwa, ilichorwa kitambo. So unajua huyu jamaa akameibiwa private part. Alafu hao wenye walichukua, I think waliona kana hapo kwa CCTV wakitoka na kibaga hapo.
Walionekana. Unajua to make the matter worse, unajua hata walitoka Gabila. Unajua kwanza watu walikuwa wajanja. Ni watu hata pia walikuwa wamekuja tu busy. Ukijaribu kufuatilia hiyo story, unapata hapo hivyo kwa hiyo apartment, hiyo Airbnb, walikuja wakaibook for one month na kulipa. Unaona?
Yeah.
So wakakaa hiyo the first day, the second day wakafanya hiyo ngori. Na ile time walikuwa wanatoka, si ule madam ndiye alikuwa caretaker wa hiyo area. Ule madam alikuwa na hood. Ulimuona?
Yeah, nilimuona.
Sasa yeye ndo alinotice wase wanaenda. Akaanza kudemand na daido. Watu wakaleta shida na wakaenda wakaingia kwa gari. So ule madam yeye akajua watu bado wako tu around.
Yeah.
Kwenda pale hivyo kucheck huko juu kwa room, wanapata manze damu, wakiita maneighbor wanapata jamaa amefichwa kwa chini ya bedi.
Anapata damu za I think Kolo, mi opinion yangu I think ilikuwa deal ya huyu msee ku nini, hawa wasee walikuwa kuchukua nini.
Auliwe.
I think ni wa kuuza mwili za watu, parts za watu. Juu ukiangalia normal thief, mwizi ya normal, haizi wa msee na ache simu.
Na wache simu. Na ile simu by then ni do mingi.
250K si do less. Hiyo ni do mob. So I think hao ni tu wanafanyanga hii biashara, hii kazi ya kuuza hii. Juu ukiangalia hizi nini imekuwa mo sana. Eldoret pia nasikianga huko kuna wasee huuzanga nini mwili za watu. So I think hii deal ilikuwa hapa ya huyu jamaa kuniniwa.
Auliwe.
Auliwa, hizo private parts zake ziende zipigwe bei. Juu ukiangalia I think zilibebwa kwa ile nini, ile ile bag ile walikuwa nayo.
Zilibebwa kwa kabagi hivi.
So lakini imekuwa story ingine painful sana. I think DCI wafanye mambo bana. Ama jamaa washikwe.
DCI manze haipoa manze washughulike. Unajua sasa advantage iko ni kuna CCTV pale na bado najua fingerprints, vitu kaa fingerprints zitaangaliwa, si ndio?
Walionekana. Yeah.
Manze gava kama mnaochi vida manze tuna plead ule boys manze afanyiwe justice, justice ifanywe, si ndio?
Yeah.
Na mjaribu kufuatilia tu, wacha tuone gava yenyewe mna work. Sababu we mwenye uko pale hivyo kwa tuseme wewe ni mtu wa IPOA, mtu wenye amefanyiwa hivyo, si unaweza tamani sana pia uchunguzi ifanywe na justice ifanyike, si ndio?
Yeah.
Manze fanyeni kazi yenyu na wacha tu Wakenya wajue wenyewe nyi hufanya job, si ndio?
Yeah. Alafu Kolo, kitu ingine nauma ni Wakenya wanafaa tu wachange.
Manze.
Hii story unachukua, unatoa ngapi nguvu ya kuchukua life ya mse binadamu? I think Wakenya pia wanafaa wachanuke bana. Hapo hiyo hizi story za murder zimekuwa most sana. Na mi hadi I think ni zilikuwa zimepungua back then, lakini tena sasa hivi tena zimeanza kukam tena.
Zimeanza kurudi. Unajua kitu iko ni money can buy anything.
Yeah, money can buy anything. Lakini Kolo, I think pia unajua unalingana na msimu yenye tunaingia, msimu wa sherehe, lakini sasa kila mtu anataka kila msehemu kila mtu anafaa kuwa juu unaangalia hata apart from hiyo watu wa bodaboda mostly wana alafu wana manduthi zao zinaibiwa, hizi manduthi za loan.
Ukuwe rada. Wako at high risk.
Mabodaboda umia sana juu zinapata wanaibiwa, zingine zinatolewa straka.
Niliona hata hizi pikipiki za hizi za electric dashboard size inaibwa mbaya.
Si ndio? Hadi bea si zinauzwa.
Sijui kama uliona.
Bea inauzwa inaenda pigishwa bei. Sasa mimi naweza ambia watu wa bodaboda sasa wakae rada. Alafu hao watu wa nini lazima ujue nani unafanyia kazi.
Unamfanyia job, si ndio?
Mostly watu kama huyo alikuwa anafanya online, jua ni nani unadelivia, kwa na details zake. Huyu mwenye anapelekewa hii delivery anaitwa nani, anatoka aje. Si ati wewe unachukua tu delivery unapeleka, ujui huyu msee.
Unapeleka akili sasa unafikiria tu ni do unaenda kupata pale, but hujui kama ni mauti unaenda kupatana nayo, si ndio?
Sasa kama huyu unajua yeye yako anajua.
Hakuwa anajua.
Yeye alikuwa anajua tu kitu normal, unapeleka simu narudi, unapewa do narudi. Sasa mabodaboda sasa hii msimu najua kila mtu anatafuta do.
Kila mtu anadai do.
Mtu anataka kupiga sherehe, so kila mtu anatafuta njia yake ya kutafuta do.
Kweli.
So watu wa bodaboda wakae rada sana mtaani.
Wakuwe rada, si ndio? Alafu unajua Watu kama hao watu wa bodaboda, hao watu wa delivery, hata kuna wale wajamaa wanafanyaga na Glovo, hao watu wa Jumia, wale wa bike.
Hao wote.
Pia unajua wako at high risk.
Yeah.
Juu the moment unakogompatiwa mzigo pale, wewe peleka destination fulani, ujuagi, ujui nani unaenda kupata pale, ujui mtu amekungoja na nini, si ndio? So mjama unakuwa rada. Na make sure kama kuna mzigo yote umepatiwa upeleke mahali, make sure mahali mnaenda kupatana ni mahali public, si ndio?
Yeah. Public by the way, yeah, public, unajua hapo huwezi fanyiwa kitu ukiwa kwa public. Watu wakiwa around uko more safe than ukiwa na yeye peke na huyu kwa solo.
Kweli. Na mtu mwingine, kweli.
Yeah man.
So sijui unaweza ambiaje ma youth man pale hivyo tuki.
Mimi naweza sana sana bodaboda rider bado naambia tu. Sasa mjichunge sana. Hizi stories za murder zimekuwa, alafu unajua mostly zi happening tu ma December December hivi kuelekea.
Kweli.
Juu ukiangalia hata last year murder case ilikuwa most hii mwezi wa 11, mwezi wa 12. So mimi kaweza ambia mabodaboda rider mtake care jo. Na safety yenyu pia ina matter sana.
Kweli. Manze pale kwa street, youth for youth siku zote. Ukiona youth man anafanyiwa kitu mbaya, we bonga, si ndio?
Yeah.
Bonga ndo ifikie wase wengine, at least action ichukuliwe. Alafu kwa mabodaboda rider, in fact hii inaendea general. Siku moja ukiwaipatana na msee pale online, ama tuseme umepata mshikaji wako pale online, huu mtu mpime akili, mjue kwanza, na siku yote mnafai kujua, mnafai kupatana, make sure mahali mnapatana ni place public, ndio kitu yote isiaifanyika, si ndio?
Yeah.
Manze kwa street ni kwa rada siku zote, na tuna give it thanks sana kwenye watch video mpaka hapa hivi.
Yeah.
Ukiwa viewer mgeni, make sure umepiga subscription ndio sia injua achua nyuma.
Yeah.
Niliambiwaga story zetu zu bamba, si ndio?
Yeah man, yeah. Ma comments pia kwanza hao masema ma comments ni kama most sana. Yeah.
Manze, until next time, God bless.
Ja bless.